Hebu nikwambie, hekalu liko hapa, lakini hapa ni Golgota. Golgota maana yake nini? Nimekuwa nikiwauliza watu, wanasema Golgota maana yake ni fuvu la kichwa. Golgota ni fuvu la kichwa, ndio. Kichwa cha nani? Muumini mmoja nilipomuuliza akaniambia kichwa cha Yesu. Sikufurahi, nilisikitika. Ni kwa sababu hajafundishwa. Mwalimu wake anamfundisha hajui panaitwaje na kwa nini panaitwa vile. Kumbe ikabidi nimfahamishe, na wewe nakufahamisha hivi leo kwamba pale paliitwa Golgota. Maana yake ni kwa Kiebrania paliitwa Golgota, lakini Golgota ni kifupi, kirefu chake ni Goliath Gathari. Goliath Gathari. Sasa pameitwa Goliath Gathari kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe Daudi alipompiga Goliath na kumuua na kumkata kichwa, kilikuja kikazikwa pale. Kichwa cha Goliath kilizikwa pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio kichwa cha Yesu. Yesu hakubaki kaburini bwana. Hakuna mfupa wa Yesu ulibaki kaburini. Ndugu zangu, kwa Kigiriki walipaita Calvary. Kwa kuwa Kigiriki kilitangulia, Kiingereza kikafuata, nao wakapaita Calvary. Calvary maana yake nini? Fuvu la kichwa. Kichwa cha nani? Cha Goliati. Lakini kwa Kiswahili tunaita fuvu la kichwa tu, hatuna jina ambalo ni special. Lakini kwa Kigiriki tunasema ni Calvary, kwa Kiingereza ni Calvary, kwa Kiebrania ni Golgota, na sababu ni hiyo. Lakini kwa Kiswahili tunapaita ni fuvu la kichwa tu, inatosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vizuri kuelewa mambo kama haya. Oh, haleluya. Ndugu zangu, huo ni ushahidi kwamba mlima huo ni mlima wa ukombozi. Hebu tuangalie kilichotokea siku zile ambazo Daudi amempiga Goliati, lakini mambo yakabadilika. Kuanzia pale ndipo Sauli alipoanza kumchukia Daudi. Unaweza ukafanya mambo mazuri kwa ajili ya Mungu na wanadamu, lakini bado ukachukiwa. Daudi amejitoa kumpiga Goliati, lakini bado anaonekana mbaya. Na sababu kubwa ni pale ambapo kina mama waliimba, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Katika kitabu cha Samueli sura 26 ama ni 29:5, Biblia inasema, je, si huyo Daudi ambaye aliimbisha habari zake katika michezo kusema, Sauli ameua maelfu zake na Daudi ameua makumi elfu. Unafahamu, unasikia hapa wanasema Daudi aliimbisha. Daudi hakuimbisha. Furaha ya wale kina mama walivyoona Goliati amekuwa akitoka nje na kuwatukana watu zaidi ya siku 20. Anawatukana Waisraeli, anasema nyie kama mna Mungu, hebu thubutuni, aje angalau mtu mmoja hapa apambane na mimi, ama sivyo ninyi hamna Mungu. Siku hiyo inapita, kesho yake anatokeza, linatisha, limepanda juu, limevaa mavazi ya vyuma, linasema mimi sitaki mwasumbue wanajeshi wangu, lakini aje mmoja tu mwenye nguvu apambane na mimi. Anatoka siku ya pili, anatoka siku ya tatu, siku zinaenda. Kijana mmoja mdogo mwekundu, kijana mmoja naweza kusema ni handsome, alikuwa handsome boy. Bwana Yesu asifiwe. Sio handsome boy kama mimi babu, hapana. Yeye alikuwa ni handsome, bado kijana mdogo. Huyu kijana akatumwa kwenda kupeleka chakula kwa ndugu zake walioko vitani. Alipoenda kule wakamwona kwa mbali, sema unamwona yule mtu anakuja kuviangalia vita, kumbe amewapelekea chakula. Walipomwona tu, bwana, hivi wale kondoo wachache umemwachia nani? Unakuja huku kuviangalia vita? Hawajui kwamba amekuja kumaliza kazi. Daudi wanasema, kwa nini umemwachia nani wale kondoo wachache? Lakini akawaambia hivi, jamani, si jambo kubwa hili. Na walimwambia kwa nini umekuja kuviangalia vita? Walishapata habari kwamba amekuwa akiwachokonoa watu, anawauliza, je, hivi huyu mtu akijitokeza akamshambulia huyu akamuua, hivi mfalme atafanya nini kwa ajili yake? Waliposikia ndio wakabaki wanashangaa, hii kitoto hiki sasa wewe umemwachia nani? Unakuja kuuliza na kuviangalia vita. Hawajui kwamba hakuja kuviangalia, amekuja kupambana. Oh, ndipo baadaye taarifa ikamfikia mfalme. Mfalme Sauli akasema, nimesikia kwamba kuna kijana anazaliwa na mtu mmoja anaitwa Yese, kwamba anaweza, yuko wapi? Kana kuja nika kijana kadogo kako pale. Sasa wewe vipi? Sasa mimi nataka nikutane naye. Wewe ukutane naye? Ai, akachukua mavazi ya kijeshi ya vyuma akamvika, kamvika chepeo, kamvika dirii, kavaa, kashika ngao, chepeo kifuani, akashika mkuki, Akashindwa kutembea. Lakini alipofika kutembea akasema, hapana, mimi siviwezi, mimi nitakwenda. Lakini kama kijana mchungaji alikuwa na kitu kinachoitwa kombeo. Zamani kule kwetu tulikuwa tunaita mange mange. Kiswahili kizuri kombeo. Basi kunakuwa na ngozi, alafu inakuwa na kamba huku, sehemu hii ni ya kuweka jiwe. Shika hivi, kizungusha, unaachia kamba moja. Ukiachia kamba moja, jiwe linakwenda kwa nguvu ya ajabu sana. Lakini Daudi alichofanya, aliingia mtoni, akachukua mawe matano laini. Haleluya! Alichukua mawe matano laini. Alipochukua mawe matano laini, wapendwa, Roho Mtakatifu alimkumbusha kwamba huko baadaye viko vipawa vitano. Oh, haleluya! Kuna vipawa vitano vitakuja baada ya Yesu Kristo kuja. Atatokea. Akishatokea Yesu Kristo ataondoka. Akiondoka atakuja Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye atakayeleta vipawa vitano. Sasa hivi tuna wachungaji, tuna wainjilisti, tuna waalimu, tuna mitume, tuna manabii. Wapendwa, hao ndio mawe laini kwa mfano wa yale ya ndugu zangu, kwa nini mawe yale yameitwa laini? Yesu Kristo anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, mjifunze kwangu, kwani mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Yote hayo wapendwa, yana apply kwenye mawe laini. Alishika jiwe moja akalizungusha, akalizungusha, alipoliachia makofia yale na maguo ya jiwe lilipenya sehemu iliyokuwa wazi kwenye paji lake, akaanguka Goliati na akafa. Wakashangilia. Wapendwa, hakuna mshangiliaji kama mwanamke. Wanawake ndio washangiliaji bwana. Hata Yesu Kristo anaingia mji wa Yerusalemu siku zile, bado siku ngapi aondoke, waliopaza sauti wasema, Hosana mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana, Hosana mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Walikuwa kina mama, na hao ndio waliomtandikia nguo punda yule atembee, na ndio waliomtandikia nguo juu ya punda ili Bwana Yesu akae. Wanawake ni jeshi kubwa. Lipo somo ambalo nimeshalitoa kwa ajili ya kina mama, lakini sio zamu yangu leo kufundisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 9. Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga Milo na pande zake za ndani. Wapendwa, hii ndio habari niliyosimulia kwamba Daudi alipobadilisha jina na kuita mji wa Yerusalemu mji wa Daudi, ndipo mlima Sayuni ulibadilika. Tuangalie tena Walawi sura 20 mstari wa 2. Tuangalie yule Mungu alikuwa akitolewa sadaka na wale Wayebusi. Biblia inasema Walawi sura 2 mstari wa 20. Tena waambie wana wa Israeli, mtu yoyote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Unasikia? Hapa nataka kukuonyesha kwamba yule Mungu alikuwa anaabudiwa na wanamtolea sadaka ya watoto wa binadamu alikuwa anaitwa Mungu Moleki. Lakini hapa Mungu anakataa mapema sana, anasema mtu yoyote atakayetoa sadaka binadamu kwa ajili ya Mungu wake atapigwa kwa mawe. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupate orodha ya matukio makubwa yaliyoupa mji wa Sayuni umaarufu. Wapendwa, haya mambo nimeshayataja, sintayarudia sana, lakini nimeandika hivi. Mungu alionyesha mapema kuwa mwisho wa kutoa sadaka kwa Mungu Moleki ya watoto wa binadamu iwe mwisho, alipomwagiza Ibrahim amtoe mwanawe Isaka kuwa sadaka. Nimeshaizungumzia hiyo, na utaangalia nyumbani kwako katika Mwanzo 22 ndipo unapata habari za Mungu anapomtuma Ibrahim kwenda kumtoa sadaka. Pointi ya pili, Mfalme Daudi alifanya kosa. Hilo kosa nimewaambia, alifanya kosa la kuwahesabu wanajeshi. Tuangalie katika Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Haya ni maneno ambayo mfalme wa Israeli alikuwa anawaambia maadui. Mungu haokoi kwa upanga, Mungu haokoi kwa nguvu zako, lakini Mungu atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vita ni ya Bwana. Hata siku moja unapoingia kwenye mapambano usimsahau Mungu. Wewe ni nani? Tuangalie Samueli wa pili sura 24 mstari wa 13. Biblia inasema, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, Basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele za maadui yako, au siku 3 iwe tauni. Ndio yale mambo matatu aliambiwa achague. Aidha miezi 3 ya kukimbia adui zako, siku 3 za tauni, na miaka 3 ya njaa. Nimeandika hivi hapa. Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mikono ya mwanadamu. Wapendwa, mara nyingi watu tunajisahau. Baada ya kosa limefanyika ndipo anakuja kujuta huyu mtu. Anasema basi nianguke mikononi mwako. Wapendwa, ni afadhali ukawa mikononi mwa Bwana kabla hata ya vita haijafika. Kwa nini usi mikononi mwa Bwana? Nimefundisha somo linasema majuto ni mjukuu. Mara nyingi watu wanakuja kujuta baadaye. Hapa nimeandika hivi. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka. Hiyo nimeimaliza. Lakini malaika akashusha tauni. Malaika alishusha tauni, alisimama katika kiwanja cha mtu mmoja aliitwa Arauna. Unaona? Kumbe tauni iliposhuka aliteremka malaika wa kuangamiza ambaye alileta ugonjwa wa tauni. Alienda akasimama mahali pale kwenye kiwanja cha Arauna. Umesikia fundisho hili? Kumbe alisimama pale kwenye kiwanja cha Arauna. Ndipo aliposimama wakati anawaadhibu wa Israeli. Lakini kumbe Mungu akamwambia Daudi, nenda katoe sadaka mahali pale kwenye kiwanja cha Arauna. Napo sio mahali pengine, ni Golgotha, ni juu ya mlima Sayuni, ni karibu na pale lilipojengwa hekalu la Mfalme Sulemani, kwa sababu wakati huo lilikuwa halijajengwa. Ni mahali muhimu sana. Ndio mahali ambapo sadaka zilikuwa zikitolewa za Mungu Moleki. Ndio mahali ambapo Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kamtoe sadaka mwanao. Wapendwa, pale ni mahali muhimu sana. Tukifuatilia tunakuta kumbe hata baadaye Yesu Kristo atakapokuja ataenda kukaa pale penye mlima wa Sayuni kwenye hekalu la Mfalme Sulemani wakati akitawala dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hapa nimeandika hivi. Eneo hili la Golgotha ndipo Mwokozi wetu Yesu Kristo aliangikwa msalabani. Yohana 19 mstari wa 17. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Haleluya. Ndugu zangu, wakati tukimaliza somo hili niwakumbushe haya mambo matano haraka haraka. Jambo la kwanza, Wayebusi walitoa sadaka zao kwa Mungu Moleki mahali hapa katika mlima wa Sayuni, yani pale Golgotha. Mbili, Ibrahim alielekezwa akamtoe sadaka mwanaye Isaka pale penye mlima ule wa Sayuni, eneo linaloitwa Golgotha. Lakini ya tatu, kosa la Daudi lilimfanya aelekezwe kuweka madhabahu ya Mungu aliye hai mahali pale Golgotha. Pointi ya nne, kichwa cha Goliati kilizikwa mahali pale Golgotha. Lakini kichwa cha Goliati kuzikwa pale, wapendwa, ni ishara kuonyesha kabisa kwamba Goliati ni kama shetani, na utu wa mtu unathibitika katika akili zake, na fuvu la kichwa ndio lilikuwa linahifadhi akili za Goliati. Goliati kwa kuwa ni shetani, lakini pale pale Golgotha kumbe ndipo patakwenda kumdhibiti shetani. Na kumdhibiti shetani ni kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye baada ya kufa anatuletea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ni kwa mfano wa bamba la dhahabu ambalo linafunika kichwa. Waisraeli zamani walivaa hilo kuonyesha kwamba shetani anajaribu fikra, ili fikra zetu zifunikwe. Wapendwa, fikra zetu zimefunikwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio kwa mfano wa bamba la dhahabu. Wapendwa, ngoja nimalizie hapa. Pointi ya tano, mkombozi wangu na wako Yesu Kristo aliangikwa msalabani pale. Lakini pointi ya sita, hekalu la Mfalme Sulemani ilijengwa upande wa pili wa miteremko ya mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, yapo mengi ya kujifunza na ambayo ni ya muhimu kuelewa, ni pamoja na milima hii miwili ambayo leo hii nimekumbuka kukufundisha leo. Asante na Mungu akubariki. Amen.